السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، حمد الشاكرين لنعمه القابلين عليه المثنين له، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. Waislamu wapendwa, tukiwa katika darasa letu ambalo twajifunza namna ya usafishaji wa nyoyo zetu katika darasa kama hili. Na jana tulizungumza suala linalofungamana na manafidh hisia lilqalb, kuwa moyo katika kuchafuka kwake kuna milango ambayo inapobaki wazi inasababisha moyo wa mwanadamu kuwa chafu. Na kama tulivyotangulia kusema kuwa moyo ni mahalu nadhratillah, moyo ndipo mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia. Kwa hivyo tuwe na umakini mkubwa sana kuangalia mioyo yetu ikoje, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala atakapoangalia mioyo yetu iwe ni yale aliyoyazungumza katika Qur'an al-Karim aliposema, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja kukutana na Mola wake na moyo wake uko salama, moyo wake umesafishwa, moyo wake una tahara. Na ili kubakisha moyo wako kuwa katika hali ya tahara, lazima ufunge milango tulotaja. Mlango wa kwanza ni al-ain, macho yako yanatizama kitu gani? Kwa sababu kila unachoangalia wewe inaathiri moyo wako. Masikio uangalie unasikiliza kitu gani, kwa sababu kile unachokisikiliza wewe vile vile ina taathiri kubwa sana katika moyo wako. Mdomo wako unasema kitu gani? Na tukasema kila kilichoko haramu kukisema ni haramu kukisikiliza. Kama uongo ni haramu kusema, pia vile vile kusikiliza uongo ni haramu. Tukapita katika daraja ya juu zaidi katika mdomo, aangalie mwanadamu nini anachotia katika kanwa lake. Unatia kitu gani katika mdomo wake? Je, ni halali? Kwa sababu kila kinachoingia katika moyo wako kuna taathiri kubwa sana katika kusafisha moyo ama kuchafua ule moyo wako. Hata hivyo tukapata kujua kuna milango nyingine ambayo kwamba ni invisible, sio macho wala sio masikio wala sio mdomo, bali milango hii ni al-khawatir. Al-khawatir ni mawazo yanayopitia mwanadamu ambapo wanazuoni wanaeleza kuwa mawazo yanayompitia mwanadamu katika chini ya masaa 24 ni zaidi ya mawazo 70,000, 70,000 thoughts zampitia mwanadamu. Na mawazo haya ndiyo sababu ya mwanadamu kufanya taa na ndiyo sababu ya mwanadamu kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema mbali na hizi alkhawatir, tukaja tukafahamu kuna mawazo yanayotoka kwa sheitani na kuna mawazo yanayotoka katika an-nafs, nafsi ya mwanadamu ambayo kwamba ni nafsul ammara, nafsi ambayo kwamba yamwamrisha mwanadamu maovu, na kunayo mawazo ambayo kwamba ni al-istidraj, sanastadrijuhu min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Haya yote tumeeleza jana, lakini leo tumesema tunataka kutizama haya mawazo ni mawazo gani yanayotoka katika nafsi na vipi nitaweza kuamiliana na mawazo ya nafsi yangu. Ni mawazo gani yanayotoka kwa Iblis na vipi nitaweza kuamiliana na mawazo yanayotoka kwa Iblis, na ni mawazo gani yanayotoka katika khatira ambayo kwamba ni sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Istidraj kuwa ni kama tuliozungumza aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa nafsin wa masawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Hii nafsi Mola Subhanahu wa Ta'ala anaipa ilham ya taqwa, na mara nyingine yapatikana istidraj. Istidraj ni mawazo ambayo yanakutoa yanakutia motoni. Yote tunataka kuiangalia leo kwa mada yetu ambayo kwamba ni mizan. Ni ipi mizan? Vipimo, miyar. Ni vipimo vipi ambavyo tutatumia kujua fikra hii si fikra nzuri, yatoka kwa Ibilisi, na mimi ninaweza kuiondosha ile fikra namna gani? Fikra hii yatoka kwa nafsi, na vipi ninaweza kuiondosha kwa mawazo yangu? Ala sabili almathal, wanazungumza kwa jumla baadhi ya wanazuoni. Kwanza, kipimo cha kwanza katika kila kinachompitia mwanadamu katika khawatir, ambao ni sababu ya yeye kufanya mema au kufanya maovu, miyar al-awwal ash-sharia. Kipimo cha kwanza ni sheria. Kwa hivyo lazima uangalie mawazo yalokuja, haya mawazo yanachukua na vipi na sheria ya Uislamu. Je, mawazo haya ni katika alwajib? Je, mawazo haya ni katika sunna? Je, mawazo haya ni katika mubah? Je, mawazo haya ni katika makruh ama haram? Na alwajib katika ahkam sharia ni kile ambacho yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, mwenye kufanya wajib, na ina majina mengi, faradhi na wajib, ingawa katika madhhab ya al-Imamu Shafi'i wajib na fardh ni moja, isipokuwa katika ibada ya haji. Ama katika madhhab ya al-Imam Abu Hanifa wajib ni kitu na fardh ni kitu kingine. Mfano, katika madhhab ya al-Imam Shafi'i sala ya Isha ni fardh, na salatul witr ambayo ni sunna muakkada, ni sunna muakkada katika madhhab ya al-Imam Shafi'i. Si vizuri Muislamu kulala bila kusali salatu al-witr. Ama kwa madhhab ya Abu Hanifa salatul witr ni wajib, salatul isha ni fardh, ama salatul witr ni wajib. Yani utamuona yoyote ambaye kwamba ni madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, na wengi ni Asians ambao tuko nao hapa. Tuna wale tunawaita Memon, tuna wale tunawaita majina kadha wa kadha ambao kwamba ni Asians. Wengi wao madhehebu yao ni al-Imam al-A'zam Abu Hanifa. Kwa hivyo akishamaliza salatul isha utamwona mara moja anaswali salatul witr, na salatul witri ina njia kadhaa za kuswaliwa. Unaweza ukaswali rakaa mbili, akmaluha ni rakaa 11. Salatul witri Akmaluha, kuikamilika ni kuswali rakaa 11 ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani. Na ukitaka kuswali aqalluha au uchache wa ukamilifu wa salatul witri ni rakaa 3. Rakaa moja pia ni witri, lakini aqallul kamal, uchache wa ukamilifu wa salatul witri ni 3 rakaat. Kwa hivyo unaweza kuswali rakaa mbili ukatoa salamu, kisha ukaswali rakaatan wahida kama tunavyofanya sisi, na hii ndio ina thawabu nyingi. Hii ina thawabu nyingi kwa sababu ina vitendo vingi. Miongoni mwa vitendo vinavyofanywa hapa ni salamu, unatoa salamu, salamu, kisha rakaa ya mwisho moja salamu, salamu. Kwa hivyo salamu zake ni karibu 4. Kwa hivyo thawabu zake ni nyingi. Ama ukiswali kama salatul maghrib pia ni moja katika sampuli ya kuswali salatul witr. Unaweza kuswali kama salatul maghrib, ukaswali rak'atain, ukaketi tahiyatu, ukainuka ukakamilisha rakaa moja. Au unaweza kufanya kwa tahia moja, unaweza ukaswali rak'atain usikae tahiyatu, ukainuka ukasimama ukapiga rakaa moja, ikawa ni rakaa tatu kwa mfululizo bila jalsa moja. Lakini al-afdal kama tulivyoeleza katika madhhabi ya Imam Shafi'i, utaswali rakaa mbili kisha utatoa salamu, kisha utaswali rakaa moja kisha utatoa salamu, na hii ina thawabu nyingi zaidi. Kwa hivyo fardh ni jambo ambalo yuthabu fa'iluhu, jambo ambalo wewe ukilifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa thawabu. Wa yuaqabu tarikuhu, na yule ambaye kwamba atawacha faradhi bila udhuru wa kisheria, hakuna excuse yoyote ya kisheria, ataandikiwa madhambi, ataadhibiwa. Haya ni mada ndefu katika suala la fiqhi. Tunaogopa lau tutaingia katika fiqhi tutapoteza maana miongoni mwa maana tunayozungumza leo. Kwa hivyo mawazo yanayokujilia, ikiwa mawazo yako una elimu ya sheria, ukaona kipimo cha mawazo yalonipitikia mimi ni mawazo yanayoingia katika bab wajib fardh, mara moja tekeleza. Wewe umeketi nyumbani, imekujilia jambo ala sabili almathal, mimi sitokwenda kwa harusi ya fulani mfano, kwa sababu na yeye hakuja katika shughuli yangu. Ni mawazo yamekuja. Mimi fulani sitokwenda kumsalimia kwa sababu na yeye hakuja kwangu kunisalimia. Mawazo ni mawazo yanakuja. Yale mawazo kabla uchukue decision making ambayo inatoka katika moyo, before you decide whether to do it or not, whether ufanye lile jambo ama usilifanye, pima katika vipimo vya sheria. Sheria inasema nini katika silatu rahim? Mfano, yule ambaye kwamba unakata kwenda kumtembelea ni katika familia, yule unakata kutokwenda kumtembelea ni jirani, yule unayekata kwenda kumtembelea ni Muislamu. Je, wewe unaamrishwa vipi na Uislamu? Anayekukata umkate, ama sil man qata'ak, yule anayekukata na wewe muunge. Unapima katika sheria. Ukiona sheria inaniambia mimi ni muunge, mawazo hayo sio katika mawazo ya halali, ni haramu. Haufai kuisikiza sheitani kama ni sheitani, na haufai kumsikiliza kama ni nafsi yako, au pengine ni katika istidraj. Kwa hivyo wewe toka, nenda kamuunge yule ambaye kwamba alokukata, hata kama hakuja katika jambo lako, kwa sababu hata kama mawazo yamekuja katika moyo wako, kwa sababu unataka kumwonyesha kuwa mimi sina furaha, lakini sitofanya jambo la haramu kuonyesha mimi sina furaha. Two mistakes, makosa mawili hayafanyi kuwa usawa mmoja. Haya ndio katika mizania ambao utakuja kuangalia hili wazo lililokuja, je, niamiliane na hili wazo katika namna gani? Na hapa mifano ambayo ilikuwa hai ni mifano tunaposoma sera ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna bwana anajulikana kama Abdullah ibn Ubay bin Salul, ambaye kwamba anajulikana katika tarikhi alikuwa ni rasul munafiqin. Huyu ndiye alikuwa ndio president wa wanafiki, na unafiki unaendelea tangu siku hizo ila yaumina hadha, ila an taquma saa. Na unafiki Kama wanavyoeleza baadhi ya wanazuoni, huwa ibtanu lkufr wa idharu liman, ni wewe uonyeshe una imani, uonyeshe picha nzuri, lakini ndani yako ni mtu mwovu. Na hawa walikuwa wameandaliwa ili kuharibu na kusabotage dawa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Yani Mtume akifanya dawa, hawa walikuwa wanaketi katika frontline, wanaonekana ni Waislamu, tunaswali nao katika safu moja, twafunga nao, twaenda nao katika ibada ya haji, lakini shughuluhum shaghil, shughuli inayowashughulisha wao ni kusabotage, ni kuharibu ile mizania ya dawa na kumshughulisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asiconcentrate, asiwe na hudhur nzuri katika dawa yake. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kuja kutoa concentration yako ya dawa, concentration yako katika goals zako. Na mara nyingine hizi concentration ikiwa zimebounce, hazijaweza kuja direct kwangu, huwa zatumika kwa usar, zinakuja kwa family. Kwa hivyo utamsikia mke wako amezuliwa balaa, utasikia watoto wako wamezuliwa balaa, so that you cannot even concentrate. Tumeona sisi katika siasa tunaoishi kwetu hapa, tumemuona rais na alokuwa rais, tumeona madeputy alokuwa madeputy wa Kenya, mara nyingine wakisema no, do not touch my family, usiwaguze familia wangu, kama una shida na mimi nifuate mimi. Haya ni katika baadhi ya mambo ambayo kwamba yanachangia kiasi kikubwa kukutoa katika concentration yako. Pengine you are very successful katika goals zako, you're very successful katika business yako, you're very successful katika tumuhat, mission zako. Watu wamejaribu kukufuata, imefail, wanatumia familia yako. Na hivi ndivyo wanafiki walivyokuwa. Wakimkosa Bwana Mtume Muhammad walikuwa wanakwenda kwa wake zake Mtume Muhammad. Mnasoma nyote Suratu Nur, mnamuona Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minina radhiallahu anha alituhumiwa kwa uchafu, mada ambayo kwamba sitaki kuifungua, ni mada ndefu, lakini alituhumiwa na maneno machafu, na walokuwa wakicheza nyimbo hii ya kuchafua nyumba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni munafiqun, wa ala rasihim rasul munafiqin Abdullah ibn Ubay bin Salul. Hii ilikuwa ni kumtoa Mtume Muhammad katika concentration ya dawa, na kihakika Mtume Muhammad alikosa kidogo concentration ya dawa. Ukamwona mara Mtume Muhammad hana raha, mpaka mwisho akamwambia mke wake, haya nenda zako nyumbani kwenu kwa muda mpaka Mwenyezi Mungu anilete amri. Ilimshughulisha kiasi kikubwa. Huyo ni nabii ambaye analetewa wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ambao ni ghairu maasumin tunapambana na hizi hali katika kiasi gani? Huyo alokuwa akicheza michezo hii yote na ubaya wake wote huu, siku hiyo akitoka katika vita vya jihad, alitoka yeye katika kikosi la wale waliotoka katika vita vya jihad, anasema la in raja'na ila almadina, tukirudi huko tena Madina, maana Mtume Muhammad anarudi na masahaba wake, la yukhrijanna al-a'azzu minhu al-adhall, wale wazito wenye nguvu wa Madina watawatoa wale wanyonge. Akipendelea Mtume Muhammad ni mnyonge, akipendelea Waislamu na wafuasi wa Mtume Muhammad ni madhaifu. Yeye na kikosi chake cha wanafiki na wale waliokuwa dhidi ya Uislamu ndio wenye nguvu. Mwanawe alikuwa ni mu'min, mwanawe Abdullah ibn Ubay bin Salul alikuwa ni mu'min, anajulikana kwa jina la Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay bin Salul, alikuwa ni mu'min. Alimfuata Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimemsikia babangu akizungumza maneno mabaya sana, ikiwa anafaa kuadhibiwa baba, naomba unipe jukumu hilo nimwadhibu mimi babangu, kwa sababu nahofia anaweza akatoka mwingine katika imani akamwadhibu babangu, nafsi yangu ikawa inamlaumu, nikawa nina chuki na moja katika Uislamu, na mimi nikajikuta katika sifa ya munafikun. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, usifanye hivyo Abdullah, sisi tutaamiliana, tutakaa na baba yako kama vile alivyo, hatutomgusa madamu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijaja. Angalia muamala Mtume Muhammad, huyo anamfanyia maovu, lakini kwa sababu madhhar Madhari yake ni madhari ya Uislamu, anaonekana anaswali, anaonekana anafunga. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaharamisha na akasema, la lialla yaqula annasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, ili watu wasiseme kuwa sasa Muhammad alayhi salatu wassalam ameanza kuwaua masahaba na marafiki zake, ameanza kuua marafiki zake. Watu they will not understand that. Kwa hivyo katika mawqif haya na katika alamati saa, one of the signs of the hour, jina hili linaitwa sunnatul mawaqif. Mara nyingine unaweza kuacha jambo ambalo ni lako, it is my right, hii ni haki yangu, lakini kwa sababu nikipigania haki yangu kunaweza kukasababisha matatizo mengi sana, unaiwacha lillahi taala. Huyu ameingia katika irdhi ya mke wangu, huyu ameingia katika irdhi ya heshima yangu, huyu ameipiga vita dini ya Mola, huyu amepiga vita Waislamu. Una haki wewe, unaweza kumchukua ukamwadhibu, lakini kwa sababu kuna watu hawalielewi hilo, inabidi uliwache. Na mfano mwingine pia, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni yule bwana alikuwa akimuudhi sana Mtume Muhammad, akimwekea uchafu katika barabara, mlangoni mwake anapata uchafu, akitaka kwenda katika sala ya alfajiri anapata machafu yamewekwa katika mlangoni mwake. Mtume Muhammad asafishe, akishamaliza kusafisha ingie ndani ajitahirisha, aende zake msikitini. So akajua hii ni kazi, lazima niamke 1 hour before nisafishe mlango wangu. Baada ya muda haoni uchafu katika mlango wake. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anauliza, haya, anamjua ni nani? Fulani, mbona hatujamuona? Ah, fulani si ni mgonjwa taabani, yuko nyumbani mgonjwa. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mawazo yanayokuja hapa, kuna defense, nafsi yako inataka kujitetea, adifaa, kwa huyu akiniudhi, wacha nimwombee Mungu afilie mbali, ama sitokwenda kumtembelea. Lakini kuna haqul jiran, kuna haki ya kuwa ni jirani. Anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma zala Jibrilu yusini biljiran au biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithahu. Sayyidina Jibril alikuwa akiteremka akinipa wasia, jirani jirani. Waswahili wa pwani wanasema Allah Allah jirani, Allah Allah jirani. Umepika viazi viwili vitatu, kabla ya kula angalia viwili, peleka kwa jirani. Allah Allah jirani. Mtume Muhammad akasema pamoja ya kuwa alikuwa ni muovu, ananionea mimi mabaya na ananikusudia mimi kuniadhibu, lakini kuna haki ya jirani, nitakwenda kumtembelea jirani, nitakwenda kumjulia hali jirani. Anakwenda anampata katika kitanda, maradhi yake ni ya kufa. Yani huyu ukimwangalia hali yake atafariki. Anamwambia jiinak, tumekuja kukutembelea, Mwenyezi Mungu akupe shifa ajili ya haraka. Ile kazi yako tumeimisi ya kutuchafulia mlango, tumeimisi, njoo tuendelee. Na dua ya Mtume Muhammad ilikuwa ni makbul. Anamwombea dua bana, anapona. Akimaliza hapo asema la, siwezi kufanya maovu tena kwa bwana kama huyu. Kwa hivyo haya ni mawazo yanampitia mwanadamu, kuwa nafsi siku zote inataka kujitetea. Anayekutukana nafsi yako haikubali. Utatukana vipi mimi? Kwani sina mdomo? Ukinitukana tusi moja, mimi nitakutukana matusi 100. Lakini unakuja unaangalia, je, haya ninayoyafanya ni sawa? La, sio sawa. Unaingia wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Wa ibadur rahman, waja wa Mola waliochaguliwa na Mola subhanahu wa ta'ala, nafsi zao zimeshindwa kuweza kuwa control, wao ndio wana control zile nafsi zao. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanapita katika ardhi na utulivu, wana huruma, hawana kibri. Wa idha khatabahum aljahiluna, wanapotukanwa na wapumbavu au wakatolewa matusi, qalu salama, wao hawarudishi matusi kwa matusi, wanasema inshallah Mungu akusame. Nani katika sisi anaweza hilo? Pale mlangoni utoke tu pambani na mtu aanze kukufungulia faili, akutukane akutukane akutukane, anambia asante sana, Mungu atakuhifadhi, na huku unatabasamu unafurahika. Nani katika sisi anaweza hilo? Lakini katika darasa hili lau tutaweza kupractice Haya mazungumzo tunayoyaeleza, unaweza na mimi naweza, kwa sababu miongoni mwa maana ya ubinadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ni daraja ya kamalia, anatakana mwanadamu afike katika daraja hiyo. Na al-ibada ni kila analoridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ibada sio sala peke yake, kila analoliridhia na analolipenda Mola Subhanahu wa Ta'ala ndilo jambo ambalo kwamba linatakana alipambe nalo mwanadamu. Hii lau mwanadamu atakwenda katika hali kama hii. Wahakadha, akiona mawazo yamekuja katika sunna atekeleze. Na hili ni jambo kidogo, sisi tunadharau kitu kinaitwa sunna. Naweza kumuuliza mtu, mbona uswali tarawih? Ah, si ni sunna. Mbona uswali qablia baadia? Ah, si ni sunna. Mimi yanitosha nifanye faradhi khalas. Hili tamko la kumaanisha ni sunna au kusema ni sunna tu, hili ni maana wewe unadharau sunna za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni hatari sana, ni hatari sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea faradhi linartaqi, na ametuwekea sunna linartaqi kadhalika. Ametuwekea sala za faradhi tutekeleze, tupande daraja ya imani, na pia ametuwekea sunna ili tuweze kupanda daraja za imani. Wewe ni kana kwamba umetosheka na faradhi peke yake, na hiyo faradhi kama wanavyozungumza wanazuoni, hakuna mtu ana garantii ya 100% kuwa faradhi yake imekubaliwa. Nani aloswali ya dhuhuri hapa atasema hakika mimi nina garantii swala yangu ya dhuhuri imekubaliwa 100%? Hakuna hata mmoja. Sasa wewe unao hakika kuwa sala yako ina majongojongo, umefanya biashara katika swala. Kuna watu wakipiga Allahu Akbar ashaanza biashara katika swala. Mwalimu wangu Mungu amrahamu, Fadilat al-Ustadh Shaaban ananieleza na ameeleza katika darasa mbali wa mbali, asema katika sehemu mbili mawazo yanakuja sana. Sehemu ya kwanza ni msalani. Ukienda msalani unataka kwenda kukidhi haja yako, mawazo wewe jiangalie, ukiingia chooni, toilet, au katika lugha nyingine nzuri loo, umeingia katika msalani, umekwenda kukidhi haja yako, shekhe, unaweza kufikiria mambo haujawahi kufikiria maisha yako. Mawazo yanakuja mengi sana, mengi. Sehemu ya kwanza hiyo. Sehemu ya pili ni as-sala. Waweza ukaa mahali tu wewe upo, lakini ukasema Allahu Akbar, ni kama umewasha mashini ya kukupa mawazo. Nyumbani kuko vipi sasa? Je, iftari itapatikana? Watoto wamekwenda shule? Kazi yangu ikoje? Wewe ukishtuka, salamu alaykum warahmatullah, tumemaliza kuswali, alhamdulillah. Wewe hauna habari. Ndio hata ule mmoja alikuwa na mawazo ya alfu Leila ulela, alikuwa anampenda yule Majnun Leila, anasema nimeswali salatul isha, lakini imamu alipomaliza sikumbuki nimeswali rakaa mbili ama nimeswali rakaa nane. Yuko baina baina. Mimi katika sala niliposema Allahu Akbar, imamu alipoanza kuswali mimi sikumbuki, je, nimekamilisha rakaa mbili ama tumeswali rakaa zaidi ya nane? Yuko baina baina. Na maana wengi katika sisi tunapoingia katika swala mawazo mengi yanaingia katika fikra zetu. Kwa hivyo ikiwa swala yetu iko jongo namna hii, kwa nini tusipate nafasi ya kufanya sunna ili kuziba baadhi za pengo za ibada za faradhi tulizozifanya? Kwa hivyo ukiona mawazo yako yanakusukuma kufanya jambo ambalo ni la sunna, fanya, kwa sababu ni moja katika daraja hizi, ni katika sheria. Kwa hivyo wajib, toka, fanya haraka. Ni sunna pia, fanya haraka. Ni mubah. Mubah pia wanawazuoni hususan hawa tunawazungumza katika usafi wa moyo, wanasema jambo la mubah, mubah halina dhambi, mubah vile vile na lunch yako. Je, unapata madhambi? La, kwa kuwa umeskip? La. Haya, nimekwenda nyumbani nimekula lunch, je, napata thawabu? La, lakini ninaweza nikapata thawabu kwa mubah. Na ndio wanazuoni walikuwa hawakosi hii nafasi. Mfano, je, wako sawa? Na haya ni mazungumzo nimeyazungumza mwanzo wa darasa letu.
Tukizungumza man kana yuridul ajila, moyo wa mwanadamu, nia ya mwanadamu, ania matiya, nia ya mwanadamu ni kama kipando chake. Je, yule ambaye yuakula chakula chake ili apate nguvu za kufanya taa, yuko sawa na mtu ambaye kwamba anakula chakula chake ili kwenda kufanya madhambi? Wako sawa hawa? Chakula ni kile kile, sinia ni ile ile, lakini ya Rabbi, bismillahi rahmani rahim, bismillahi wa ala barakatillah, ya Rabbi umeniruzuku riziki ya halali, nisaidie hii riziki ingie katika mwili wangu, unipe nguvu niweze kufanya taa. Wako sawa na yule anasema wacha nikule chakula nipate nguvu niende nikanyang'anye watu, wacha nile chakula nipate nguvu niende nikadhulumu watu? Wako sawa? Hawako sawa. Huyu mmoja anapata thawabu kwa sababu ya nia yake salih. Nia saliha inabadilisha mubah, na mubah ni neno wanalolizungumza Waswahili, ada, kitu cha kawaida. Wewe kuvaa nguo yako ni ada, ni kawaida. Taban kuna mahali ambapo kwamba ni kustiri mwili wako, lakini kuna soksi utavaa, kuna viatu utavaa, kuna tai utavaa, kuna kofia utavaa, kuna koti utavaa. Hizi zote ni katika mubah. Lakini mimi navaa koti ya Rabbi inikinge kutokamana na baridi, nisiwe mgonjwa, niweze kufanya ibada yako katika khairi. Kuvaa kwako koti unaandikiwa thawabu. Ya Rabbi, navaa na soksi na viatu nisiumie mguu wangu, niweze kutembea vizuri, nifanye ibada yako, ima ni sala, ima ni riziki, ima ni chochote kile katika khairi, unaandikiwa thawabu. Pamoja ni katika mlango wa mubah. Kwa hivyo mawazo yako yakija katika mlango wa mubah, badilisha ile mubah yako katika nia saliha, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu. Ikija katika makruh, jambo lingine pia tunapenda tunadharau sana, asini makruh tu, na hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa wale wanaovuta sigara mfano. Taban, suala la uvutaji wa sigara ni suala pengine katika zama za mwanzo haikuja kauli na fatwa sarih kwa wanazuoni kwa sababu ya research ambayo ilichelewa kutoka katika zama hizo. Kwa hivyo walisema uvutaji wa sigara ni makruh. Tamam. Na uvutaji wa sigara, moshi inapoingia inafunguza kwa sababu ni ain, inaharibu saumu. Na ndio hata wanazuoni wanasema katika mufattirat alhaditha, katika vitu vinavyoharibu saumu za kisasa, zamani zilikuwa haziko, sasa ziko. Miongoni mwao ni sigara, miongoni mwao ni albakhakh. Bakhakh ni ile ambayo kwamba tunaitumia kwa wakati wale ambao kwamba wana matatizo ya pumu, inhaler. Inhaler inaharibu saumu. Kwa hivyo mtu anapokuwa katika hali ya pumzi zimefungana na analazima kupiga inhaler, ile inhaler ni ain, kuna vitembe vya dawa vaingie katika aljauf na ile saumu yako itakuwa imeharibika. Kwa hivyo usiwache kutumia inhaler kwa sababu saumu yako itaharibika. Faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, tumia inhaler na ukimaliza Ramadhani utalipa siku yako, hakuna tatizo. Lakini lilasaf tunaona kuna baadhi za fatwa, lilasaf kuna baadhi za fatwa za tembea zazungumza inhaler haiharibu saumu. Nenda kwa daktari yoyote, nenda kwa chemist akwambie mawad, vitu vinavyopatikana katika inhaler, na unapopiga inaingia katika mdomo, lazima uipige karibu na koo ndio ije katika kifua ifungue mapafu. Kwa hivyo hapa ni jauf, hapa penye mate inacheza sio jauf. Kwa hivyo hata yule mama anayepika chakula akiamua kuonja bila kumeza, anaonja chumvi, anaonja sukari bila kumeza, ni sawa, kwa sababu sio jauf. Lakini ikipita koo hapa ni jauf, imeharibu saumu. Ala kulli hal, sigara ni moshi, ile moshi umeingiza kusudi, imeingia ndani mpaka kwenye mapafu, imeharibu saumu yako. Wanazuoni wa zama hizo walisema uvutaji wa sigara ni makruh. Kwa hivyo tukichukua kauli ya hao, kuna wale ambao kwamba kuadhiniwa magharibi ana kiu ya sigara, Kwa hivyo kitu cha kwanza, badala ya kuchukua tende na maji, yeye huchukua sigara akawasha, anapiga takbiri na huko anavuta sigara. Mbona afanya? Sisi ni makruh. Makruh ukifanya hauna madhambi, lakini ukiwacha makruh unao thawabu. Tofauti na sunna hii za tofautiana na sunna. Sunna ukifanya una thawabu, ukiwacha hauna madhambi. Makruh ukifanya hauna madhambi, ukiwacha unao thawabu. Kwa hivyo sisi tunadharau, si ni makruh tu. Usidharau kwa kuwa ni makruh, kwa sababu wanazuoni wanasema wale unaowaona wanafanya madhambi, mwanzo wa kufanya madhambi huwa ni wameanza kufanya makruh mwanzo. Kwa hiyo makruh ni bridge ya kutuingiza katika madhambi, na sunna ni bridge ya kufanya faradhi. Haya ni mambo ni muhimu sana tunatakana tuangalie. Na katika ulama almutaakhirun wa zama hizi waeleza sigara ni haramu, kwa sababu sigara utakuja kuiona ni madhara, inadhuru afya ya mwanadamu, na kudhuru afya ya mwanadamu ni madhambi. Kwa hivyo mimi wala tulqu aidikum ila tahluka, msijipelekeni nyinyi katika maangamifu. Unaambiwa leo uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, unasababisha kensa, unasababisha hata kizazi, aweza kuzaliwa mtoto abnormal kwa sababu ya utumiaji wako wa sigara. Ni hatari sana. Ni jambo ndogo, lakini ni jambo linatakana liwachwe, hususan kwa wale wanaofunga kufungua mwadhini na sigara. Na haram, ikija mawazo kaona fikra yako umeitia katika haram, moja kwa moja achana nayo. Hichi ni kipimo cha kwanza. Kipimo kingine, tutaje vipimo viwili alafu darasa tutakuwa tumekamilisha katika vipimo vya kuangalia mawazo yetu. Tumetaja mawazo yanakuja ima kwa shetani au katika nafsi yangu mwenyewe, au mara nyingine iwe inatoka ni istidraj. Mwenyezi Mungu anakupa tena by force, na sababu kubwa kutia katika moto wa Jahannam kutokamana na tabia yako ya takabbur na ubaya wako ulioendelea nao. Kwa hivyo tutaziangalia kwa haraka haraka katika hizi sehemu ambazo kwamba zimebakia. Kipimo kingine baada ya sheria, mawazo yanapokujia, kwanza istarid hadhihi alkhawatir ila nafsik. Hebu jaribu kuionyesha nafsi yako, mimi nina mawazo kadhaa. Nafsi itachukua jukumu gani? Ukiona nafsi ina pupa yataka kufanya, fanya shaka. Tumetaja jana ushauri wa al-Imam al-Busiri, wa khalifi nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma mahadhaka nusha fattahimi. Nafsi ikikupa nasiha, nafsi ikikupa advice, usichukue mazima mazima, kwa sababu nafsi ina tabia, inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi ni yenye kuamrisha mno kwa maovu. Kwa hivyo unapopata mawazo ukafanya isti'radh, maonyesho, nafsi unaonaje? Ukaona nafsi ina pupa yatakuchukua, usifanye hilo jambo, kwa sababu yaonyesha nafsi yako inaweza kukutumbukiza katika maasi na mabaya zaidi, kwa sababu tabia ya nafsi, inna nafsa la ammaratun bisu. Hii ni kipimo kingine. Mfano bana, hapa kuna dili, biashara imekuja, na hii biashara ina pesa nyingi na ina baadhi ya muamalat ghairu wadhiha, ina terms ambazo kama they are not clear, are they halal, are they haram? Kwa pengine mimi sikusoma sheria, sijui ahkam katika kipimo cha kwanza, sijui ni wajib, ni sunna, ni halal, ni halali, ni haram, sijui. Naipeleka katika isti'radhi ya pili, nafsi. Nafsi unaonaje? Maana kunao hadithi, istafti qalbak wa in aftau, ishauri moyo wako hata kama utapewa fatwa mbalimbali. Haya ni masala kidogo mapana, pengine darasa linalofuatia tunaweza tukazungumza nini maana ishauri moyo wako hata kama umepewa fatwa mbalimbali kutoka kwa wanazuoni. Jamil. Kwa hivyo unapoiletea isti'radh, kwa kuwa wewe hujui ahkam, ukasikia nafsi yako inaambia fanya, take it, it's a deal. Do not sign a deal. As much nafsi yako imetoka mbele inataka kuchukua deal.
Kwa sababu pia nafsi yako sio nzuri. Wakhalifi nafsa wa shaitana wa asihima wa inhuma mahadhaka nusha fattahimi. Kwa hivyo hapa jambo la kwanza ni kuituhumu nafsi yangu kuwa nafsi nataka kunitumbukiza katika moto. Kwanza esbiri, subiri nafsi yangu. Hii ni sehemu nyingine. Ukiona nafsi yako haitaki, moyo wako, hiyo mara nyingi wanasema tunasikia kama nafsi yangu haitaki. Hapo uanze kuwa na shaka, inaweza kuwa hili jambo ni nzuri, inaweza kuwa hili jambo ni nzuri, lakini pia si ushauri kwa baadhi ya wanazuoni mtu aingie moja kwa moja, madamu alikuwa hana ahkam, afadhali arudi kwa ulama waweze kuuliza maswali mawili matatu ili aweze kuingia katika fungu la kusign agreement ama contract, kazi ambayo kwamba ni mzuri. Unaswali istikhara, na istikhara ni moja katika hiyo. Ya Rab, mimi nakushauri hili ni jambo limenijilia, sijui ni kheri, sijui si kheri. Ya Rabbi, nipe ufunguzi wa moyo wangu kama ni kheri, na kama haina kheri, ya Rabbi ifunge moyo wangu. Na hivi ndivyo tunatakana kuswali, fi kulli kabiratin wa saghira nastakhiru Allah, tumshauri Mwenyezi Mungu katika kila jambo, hata chumvi. Unataka kutia chumvi katika chakula chako, nakwambia istakhiru Allah, mshaurini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni baraka kubwa sana na ni kheri kubwa sana. Hii ni moja katika sunna tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sisi istikhara tufanya tu wakati tunataka kuoa, eh? Namuona bwana uko msikitini, mashallah, rakaat, kuna nini? Unajua nataka kuposa. Au mwanamke mashallah yuko katika msala, ni jambo zuri, lakini istikhara haiko katika kuoa peke yake, katika kila jambo. Umeitwa kazi, istakhirullah. Katika kila jambo mshauri Mola Subhanahu wa Ta'ala, na utapata moyo wako kishazoea swala kama hili, itakuwa jawabu za kujia haraka haraka kwa namna ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine baada ya al-isti'rad, fanya kitu kinaitwa ikhtibar. Mawazo yamekujia, haya mawazo pengine ni shari, ushajua haya mawazo ni ya shari, lakini unataka kujua haya mawazo, je, ni mawazo yanatoka kwa sheitani ama kwa nafsi? Hapa wanazuoni wanasema fanya ikhtibar. Taban kama ni shari achana nayo, lakini kuna wengine tutakujua mimi nina ibilisi ananishauri ama ni nafsi yangu pia inanipeleka. Katika swali moja tuliulizwa na ndugu yangu, kama tutapata nafasi kesho tutaisherehesha zaidi. Ndani ya Ramadhani sheitani na wafuasi wake wamefungwa pingu. Kwa nini kunaonekana watu wengi bado wanafanya maasi? Nani anayewapoteza? Ukipata joint dots katika hizi darasa utaelewa, mbali na sheitani kuna na nafsi. Na nafsi na sheitani, kwa sababu anajua Ramadhani mimi nitafungwa, huwa ashawacha delegates wake, sufara, ambassadors. Kwa nyinyi hamwezi kufungwa, na nikizungumza nafsi ni mimi, mimi sifungwi. Kwa hivyo ashaandaa, ametrain, mimi nakwenda, mimi nachukua leave of 30 days, lakini nataka munifanyie kazi nzuri ndio nije niwape zawadi nzuri baada ya Ramadhani. Kwa hivyo kuna wale Ramadhani wanangoja, kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuwa mtu anapofunga Ramadhani yake ama saumu yake, iftari kubwa ni liqa'u rabbi, furaha yake kubwa ni kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wengine katika Ramadhani furaha yao kubwa baada ya Ramadhani ni kukutana na ibilisi wao. Watu wako tofauti, na ndio hata katika baadhi wanasema tunapoingia katika mwezi mtukufu Ramadhan, ukamwona kuna mtu ana astaghfirullah astaghfirullah, ibilisi unamuuliza, hata wewe pia, hata wewe, si tumepangana baada ya 30 days tutakutana, hata wewe unasema astaghfirullah. Yani anakuenjoy, anaona wewe whatever you're doing will be meeting after 30 days. Na nilasaf kuna watu wako hivyo leo, mashallah, wako katika hali ya shamra ya taa na taqwa na uchamungu na ibada. Ile siku ya Idi si kama tulikuwa naye msikitini. Unashangaa kuna jambo gani linaendelea, what happened? Mwenyezi Mungu atatufungulia, atatuweka katika njia ya kheri. Kwa hivyo wewe ukitaka kujua haya mawazo yanatoka kwa ibilisi ama kwa nafsi yangu, wanazuoni wa sairi ila Allah wanasema udhkurullah, shaji Mola wako.
Ukimtaja Mola wako, Ibilisi katika mambo ambayo kwamba hawezi ni anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anachomeka. Na tulizungumza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatekana atajwe kwa wingi, kwa sababu wanafiki tumetaja hapo, wanafiki si watu wema, lakini wakiswali wanaswali kusala, wavivu sana, wanaswali na uvivu, wanaomba hii swala itaisha saa ngapi? Hii swala atakuja msikitini atapiga takbir, lakini swala yake ya uvivu, anatamani what time hii swala itamalizika, anasikia uchungu katika swala. Bali yusallun, wanaswali, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanamtaja Mungu lakini wanamtaja Mungu kwa uchache sana. Sasa wewe kumtaja Mola, mtaje Mwenyezi Mungu sana, na aqallu alkathir kama wanavyoeleza na tumeeleza katika darasa zilizopita, isishuke chini ya mara 300. Hiyo ndio aqallu alkathir, uchache wa wingi. Kuanzia 300 and above ni kathra, ni kathir. Kwa hivyo wewe mtaje Mola Subhanahu wa Ta'ala, anza kuleta astaghfirullah, chukua tasbih, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 100, astaghfirullah, astaghfirullah 200, astaghfirullah 300. Angalia yale mawazo yapo, kwa sababu kama ni ibilisi mara moja ataondoka. Astaghfirullah alazim, subhanaka wa bihamdi, la ilaha illa Allah. Namswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ibilisi hizi zote ni miale ya kheri na neema ya nuru, hawezi kuhimili, atatoka mbio, atakimbia, hawezi kuhimili nuru ya dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Ukiona mawazo bado yapo, ujue haya mawazo hayatoki kwa ibilisi, yanatoka kwa nafsi yako. Na kama anavyozungumza al-Imam al-Busiri, wan-nafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi inafanana na mtoto. Yule mtoto unapomnyonyesha hawezi kuacha maziwa kama haukumnyonyesha, hukumwachisha. Mimi kuna baadhi ya watu nimeona wana 5 years bado anamwambia ma, anazungumza maneno yote, anataka kunyonya yeye maziwa. Nafsi iko hivyo. Kwa lazima nafsi uiachishe jambo. Na nafsi kama wanavyozungumza baadhi ya wanazuoni wa Sairi ila Allah, wamefananisha nafsi na farasi, wamefananisha nafsi na punda, na mifano ya wanyama ambao kwamba sisi tunawatrain. Mfano farasi, mara nyingine unapotaka ku ride horse anakuwa na inad au takabbur, hataki kupandwa, na penginepo kipanda anaanza wazimu. Na punda, kwa wale wanaoishi na punda, punda anaweza kusimama katikati mwa barabara pale, hata umchape namna gani hasikii, ana inad. Hivi ndivyo nafsi ilivyo. Kwa hivyo wewe hata ukijaribu kufanya kitu kadhaa, alhamdulillah umefanya dhikri, wewe nafsi yako huwezi kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wewe si shaitan. Kwa hivyo nafsi yako inabaki pale pale, mawazo yatazidi kuja. Hapa wanazungumza wanazuoni, na ni mfano wa hawa wanyama. Wale wanaoangalia farasi na punda, wanapowaona hawa wanyama wako katika takabur namna hii, vitu viwili wanafanyiwa. Jambo la kwanza, wanapunguziwa chakula, huwa hawapewi chakula ya kutosha, kwa sababu ile kibri ni shibe. Jambo la pili, baada ya kupunguziwa chakula, wanaongezewa kazi nyingi. Kwa hivyo kama alikuwa na gunia mbili, anaongezewa gunia tatu. Subhanallah. Katika hali hii, baada ya kupunguziwa chakula na kuongezewa makazi, ndio unamuona sasa farasi anaanza kutaharaka. Hivi ndivyo nafsi unatekana uifanye. Jambo la kwanza, izoezeshe nafsi yako katika saumu, ifunge, na inapofika katika iftari usile ukashiba, usijaze tumbo lako, ingawa sisi tunakula kushiba. Na ummatu Muhammad kama alivyoeleza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Alipomrudisha yule daktari akasema sisi hatuna haja ya daktari. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu nahnu qaumun la naakulu hatta najua, we control our diseases through our eating system. Tunavyokula sisi hatuli mpaka tushikwe na njaa, Wa idha akalna la nashba, na tukila hatujazi matumbo yetu. So jambo la kwanza wewe kuipractice nafsi yako ni kufunga, na unapofungua usile ukajaza tumbo lako, kula kiasi. Wanazuoni wanakuambia inuka katika meza ya chakula na bado nafsi yako inatamani. Hii ni nafsi, ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, iongezee ibada ile saumu. Iongezee ibada ile saumu. Kama ni rakaa 2, ongeza rakaa 4. Kama ni rakaa 4, ongeza rakaa 6. Kama ni rakaa 6, ongeza rakaa 8, kwa sababu nafsi yako haitaki. Na huu ni ushauri na uita kwa ndugu zangu ambao tukija salatu tarawih tukiswali rakaa 8 tunatoka. Kwa nini hatuswali rakaa 20? Je, tunaitikia mwito wa nafsi kwa kuwa imechoka, ama ni kwa maana tunasema ni sunna? Ipime fikra yako, mawazo iko vipi? Je, mimi natoka katika rakaa 8 kwa kuwa ni sunna, ama natoka kwa sababu nafsi yangu imechoka? Yani mambo yatakana tuwe makini sana kuangalia katika vipimo hivi. Kwa hivyo baada ya kuipunguzia chakula, iongezee amali. Na kisa cha kuchekesha ambacho nitamaliza nacho, mwana wa chuoni aliketi na wanafunzi wake katika kufanya tarbia, kulea hizi nafsi katika haya maadili. Akaambia wale watoto, na ikiwa hamna lazima isipokuwa kula, ikiwa umeona umefunga, na kufunga si kila siku, unaweza kufunga Jumatatu, Alhamisi, ongeza ayamil bidh, kila mwezi ukaongeza siku 3, ukafunga Jumatatu, Alhamisi na ayamil bidh ala alaqali. Hizi zote ni katika hali ya kuiandaa nafsi yako isiwe itakupa mawazo machafu wa hakadha, kwa sababu mara nyingine ikiwa ukuipa katika hali hiyo unaweza kujikuta katika hali sio mzuri. Kisha ibada ongeza, ukiswali faradhi, baadia, qablia, zile rawatib tunazozijua. Umeketi mahali una free time yako, chukua Qur'ani, soma, jaribu kuionyesha nafsi yako kuna ibadat katika every your free time. Usipite hivi hivi, angalia adhkar, una tasbih yako, unamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shekhe akazungumza na wanafunzi wake kama basi ikiwa hakuna budi lazima mkifuturu mpige chakula vizuri, anasema basi gawanyeni matumbo yako katika sehemu tatu. Fa in kana la bud fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li nafasi wa thuluthun li sharabihi. Basi gawanya tumbo lako katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza weka chakula, sehemu ya pili weka maji, sehemu ya tatu weka pumzi. Lakini kuna wengine wakila sehemu ya chakula weka chakula, sehemu ya pumzi wakaweka chakula, na sehemu ya maji wakaweka chakula. Wakija kuswali tarawih hawana pumzi. La ilaha illallah. Sasa walipoitwa katika karamu, mmoja alikuwa na mwili kama mimi hivi kiasi, akaonekana ameweka sinia tatu lakini amejificha, hataki shekhe lake amwangalie. Wanafunzi wenzake akamwambia, bana, umesikia mawaidha ya shekhe? Wewe sinia tatu, sinia moja unakula watu watatu, wewe sinia tatu watu 9 unakula peke yako. Hiyo thuluthi yako a third iko wapi? Akasema, bana, usinisumbue, fa kullun adra bi thuluthi, kila mmoja anajua third yake iko vipi. Third yako na yangu haifanani. Third yangu ina huku. Hujaona wale wanaotia petroli kwenye magari yao wanatingisha gari zikaongezeka mita na zingine, basi mimi nina stores nyingi sana huku, usiniingilie katika kazi yangu. Kwa hivyo hivi ndivyo nafsi tunataka nazo tuzile, tuzionyeshe ibada ya saum na tuzionyeshe nafsi zetu pia. Kula ni kidogo, kula ili kuishi, si uishi kula. Kuna wengine wanasema sisi tunaishi kula. Kwa hivyo kila kitu anachokiona anakula, the living, any living material in the world, wao wanakula. Ndio akatuletea matatizo ya nini? Ya corona. Subhanallah. Siwe hivyo, wewe uwe katika kundi la wale ambao kwamba la naakula hatta najua wa idha akalna la nashba, tunakula mpaka tuwe na njaa, tukila hatujazi matumbo yetu. Na ndio hapa alikuwa akizungumza Maulana Al-Haddad, anasema kula chakula uondoke katika meza na huku unasikia nafsi yako inataka kula. Hiyo ni moja katika mlango wa kufungua na kuipendisha daraja kutoka katika nafsi al-amara inaingia katika nafsi al-lawama, inaingia katika nafsi nyingine katika daraja za juu zaidi, juu zaidi. Na haya tutakuja kueleza mwisho mwisho wa darasa. Hizi nafsi zinafika katika daraja mpaka daraja inaitwa kamila, Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'annahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda wa a'inna alayhi la tamna'na khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana judan bijudika wa imtinanika wa ihsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa.